Somo ambalo tunajifunza ina kichwa kinachosema wewe ni mshindi. Hebu sema mimi ni mshindi. Hebu mgeukie mwenzako mwambie wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi. Katika maisha yako unapaswa kujua kwamba Yesu unayemwamini ni mshindi. Na Yesu anakufanya wewe uwe mshindi. Na kadri unavyozidi kumwamini Yesu na kumtumainia Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hapo ndipo yale magumu unayoweza kuyaona katika maisha yako yanageuka kuwa ushindi katika maisha yako. Amen. Amen. Na mshindi hashindwi. Mshindi hata kama wako watu ambao wanadhani atashindwa, watakuona wewe unashinda. Kwa sababu wewe ushindi wako sio wa nguvu zako, bali ushindi wako ni wa nguvu za Bwana. Amen. Tumeona maandiko yanavyosema ya kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Wewe ni kama mlima Sayuni. Pale tu ambapo katika maisha yako na katika moyo wako utakuwa ni mtu ambaye unamtumainia Bwana. Biblia inasema mtumainie Bwana kwa moyo wako wote na kwa kinywa chako umkiri yeye, maana yeye atayanyoosha mapito yako. Kwa hiyo wewe lazima ujijue wewe ni nani katika maisha yako. Paulo anasema jijaribuni wenyewe, au hamjijui? Jambo la kwanza ni vizuri ujijue. Lazima utambue kwamba kama kuna washindi, wale watu wote ambao wameokoka, wanaomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, akiwemo wewe, wote ni washindi. Ni washindi dhidi ya nguvu za giza. Ni washindi dhidi ya falme za giza. Ni washindi dhidi ya wakuu wa giza hili. Ni washindi juu ya wachawi. Ni washindi juu ya kila ambacho kiko kinyume na wewe. Wewe lazima ujue wewe ni mshindi. Haleluya. Kuna watu wengi ambao wanaingia kwenye mbio za marathon. Zinaitwa zingine mbio za nyika, ama ni mashindano ya nchi au mashindano ya kimataifa. Lakini kuna watu ambao wanajulikana wanatoka katika nchi fulani fulani, wanajulikana hao jamaa wakifika lazima watashinda. Na watu wanaogopa sana ni watu kutoka Kenya na wengine kutoka Ethiopia. Halo? Na japo hawajaanza kukimbia, lakini hata washindani na wao wanajua hawa tayari ni washindi. Haleluya. Japo mbio hazijaanza, lakini wale ambao wanajijua kwamba lazima watashinda, na kweli hushinda. Na kweli hushinda. Wewe ni zaidi ya watu kutoka Ethiopia, kwa sababu umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na umeanza kupiga vita na kushinda dhambi. Wewe ni mmoja wa washindi. Wewe ni mshindi kwenye biashara yako. Wewe ni mshindi kwenye ndoa yako. Wewe ni mshindi kwenye mambo yako. Lazima katika maisha yako ujione ya kwamba wewe ni mshindi. Amen, amen. Yaani wewe ndani ya moyo wako ukishajijua kwamba wewe ni mshindi, lazima uwe na mawazo ya kushinda. Washindi hawamwogopi Farao. Wanasimama kwenye nafasi yao ya kuokoa. Na kwa sababu Musa alikuwa mshindi, hata kama Farao alikuwa anataka kumuua, lakini bado alirudi kutimiza azima yake ya kumuokoa Mwisraeli atoke katika nchi ya utumwa kule Misri. Washindi wanasimama na lengo. Haleluya. Washindi wanasimama na kusudi. Washindi wanasimama na ndoto zao. Washindi hawayaasi maono. Hata kama usemi amen. Jina la Bwana ibarikiwe. Hapa Anasema utakuwa mbali na hofu, wala hofu haitakukaribiwa. Mimi nataka nikwambie mwana wa Mungu, hofu isiwe ndani ya maisha yako. Neno usiogope liko mara nyingi sana katika Biblia. Nasema mama usiogope, baba usiogope, kijana usiogope. Simama kama mfuasi wa Yesu aliyeokoka na kuachana na dhambi. Maana aliyekuambia ni yeye aliyeziumba mbingu na nchi, akisema utakuwa mbali na kuonewa, utakuwa mbali na kuonewa, wala hofu haitakukaribia. Watakusanyana, lakini kwa kuwa hao watu, hao maadui, hao mapepo, hao wachawi, hao waongo, hao wenye mipango mibaya, kwa sababu wamekusanyana kinyume na maagizo ya Mungu, kinyume na mpango wa Mungu, watatawanyika sawasawa na mpango wa Bwana. Biblia inasema watakusanyana, lakini kwa sababu si kwa shauri langu, wataanguka wote mbele yako, mbele yako. Na kila silaha yoyote itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Nasema haitafanikiwa. Nasema haitafanikiwa. Silaha ya magonjwa haitafanikiwa. Silaha ya umaskini haitafanikiwa. Silaha ya laana haitafanikiwa. Silaha ya mauti haitafanikiwa. Silaha ya uongo haitafanikiwa. Silaha ya umaskini haitafanikiwa. Haijalishi huyo muhunzi anafukuta moto wa aina gani na kutengeneza silaha za aina gani, Bwana ameshasema amemuumba huyo muhunzi. Shetani ama adui yako ndiye muhunzi, Anayeteketeza, anayetengeneza silaha. Biblia inasema lakini pamoja na kwamba anatengeneza silaha, anazihunzi, anazitengeneza hizo silaha kwa moto, lakini pia Mungu amemuumba mharibu. Amemuumba mharibu. Hebu sema mharibu. Amemuumba mharibu ili aharibu hizo silaha za adui yako. Si kama mnanielewa, mnanivumilia? Kuna mtu naongea naye hapa? Lazima uamini uliye naye yuko upande wako. Biblia inasema Bwana akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Bwana akiwa upande wako, ni nani yuko juu yako? Piga kelele, sema hakuna. Kama muhunzi anafukuta silaha, anatengeneza silaha ili za maangamizi. Biblia inasema ama maadui zako wanakusanyika na kufanya vikao, wanapanga mipango na mbinu za kukuangamiza. Maana maadui zako huwajui, maana wakati mwingine wanakaa maeneo ya siri na vikao vyao unaweza usivijue. Biblia inasema tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Watu wowote, viumbe vyovyote, watu wowote ambao watakakusanyana kwa ajili yako. Unajua lazima ujue, unajua lazima ujue wewe kwamba kuna watu ambao watu, hebu sema watu. Hapa tuache ishu ya mapepo, tunazungumza habari ya watu. Maana mapepo na mashetani wengine hutumia watu. Kuna watu ambao hawapendi kuona biashara yako inaenda vizuri. Kuna watu ambao hawapendi kuona ndoa yako inaenda vizuri. Kuna watu ambao hawapendi kuona watoto wako wanakwenda vizuri. Kuna watu ambao hawapendi kuona kabisa familia yako inaenda vizuri. Kwa wanawaza namna ya kuichafua bahari pasiwe na amani. Lakini wewe waza namna ya kumfurahisha Yesu. Maana kama utamfurahisha Yesu, Yesu atapigana na watu usiowajua. Yesu atapigana na mapepo usiyoyajua na mashetani usiyoyajua, vikao usivyovijua. Hivyo ndivyo Mungu anavyopigana. Amen. Ndivyo Mungu anavyopigana.
Mara nyingi maadui zetu wanaokaa vikao kinyume na sisi, kutusema kinyume, kutunena mabaya, hali ya kwamba sisi hata hatuhangaiki nao, mara nyingi sisi hatuwajui, lakini Mungu anawajua, lakini Roho Mtakatifu anawajua. Ukiwa upande wa Yesu, ukashikamana na Yesu, dunia ikajua kwamba unampenda Yesu, watapigwa maadui zako kabla hawajafika kwako, hata kama usemi amen. Kwa hiyo ni vizuri sana ujitambue kwamba katika watu ambao ni washindi na wewe ni mmojawapo. Katika watu ambao wamezungukwa na ngome, ni wewe ni mmojawapo. Katika watu ambao wanalindwa kwa ukamilifu, wewe ni mmojawapo. Katika watu ambao mapepo yanawaogopa, wewe ni mmojawapo. Katika watu ambao wamelogwa na hawakulogeka, wewe ni mmojawapo. Katika watu ambao watafikisha miaka inayotakiwa, wewe ni mmojawapo. Katika watu ambao Mungu atainua uchumi wao na biashara zao, wewe ni mmojawapo.